Wow, haleluya. Nakusalimu sana mwanamke, mwanajeshi, mpambanaji uliyethaminiwa na kupendelewa na Bwana. Ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa tena nafasi tuendelee na vipindi vyetu. Kumbuka tulizungumzia kwa habari ya maombi ya kimkakati, lakini nikaelezea nikasema tunakuwa tunaomba sana, tunatumia muda mwingi kuomba, lakini hatupati matokeo kama inavyotakiwa. Nikasema kwa sababu tuna maombi ya kimkakati, kwa sababu ufalme wa giza unapambana sana kuhakikisha unaharibu kusudi la Mungu kwenye ndoa, kusudi la Mungu kwenye familia. Maana kuzimu inajua kanisa liweze kuwa imara na kutengamaa, lazima msingi ni ndoa. Taifa liwe taifa bora lenye watu wenye uweledi na kufanya vitu vikubwa, lazima ndoa iwe imara, familia ziwe stable, ndio tutaweza kutoa watu wanaoenda kufanya vitu vikubwa katika taifa. Kwa hiyo kuzimu ina mkakati wa kuharibu ndoa, kuharibu kusudi la Mungu kabisa kwenye ndoa. Kwa hiyo na sisi tusiposhtuka mapema kuhakikisha tunajua nini tufanye, hatutaweza kuwa na matokeo. Na ndio maana unakuta sasa hivi watu wengi, mtu anakuambia mimi nimechoka, nimekata tamaa, kwa kweli vinaumiza, kwa kweli nimechoka, anainua mikono, wengine wanasema liwalo na liwe, wengine wanatamani yaani hata kujiua, wanafanya vitu vigumu sana. Nikasema kabla ya kufika huko kote, na tujue kwa nini tunaomba muda mrefu na tunakuwa tunatumia muda mwingi kuomba, lakini matokeo yanakuwa machache. Matokeo au wakati mwingine hatupati kabisa, na ndio maana unakuta watu wengi kwa asilimia kubwa wamekata tamaa na wameacha kabisa. Nikasema hakuna mbadala wa ndoa yako, na hakuna mtu yeyote atakaye kutengenezea ndoa yako, na hakuna atakayesimama kusema anakuletea matokeo kama sio wewe mwenyewe. Tukasoma kwenye kile kitabu cha Ezra 10 ile mstari wa 4 anasema, inuka maana shughuli inakuhusu wewe na tuko pamoja na wewe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Kwa hiyo shughuli hii inakuhusu wewe, sio mtu mwingine. Ili sisi tuwe pamoja na wewe ni pale wewe mahali utakapoweza kuamka na kuweza kuendelea mbele. Mtu mwingine kaniuliza swali akasema, sasa mtumishi, ina maana ni kwenye ishu ya ndoa tu au ni kwa sababu tu ya, yani lazima niwe tusifanye maombi yoyote mpaka tutakapotengeneza hivi vitu? Hapa ninapozungumzia, nazungumzia maombi ya kimkakati. Ninapozungumzia maombi ya kimkakati, angalia ishu ya ndoa ilivyo ishu ngumu sana. Unataka kuleta matokeo ya kiuchumi, lazima uwe na maombi ya kimkakati. Kwa hiyo katika maombi ya kimkakati, kabla sijaenda kwenye maombi, lazima nitafakari, nijue ni nini nifanye, kuna kitu gani, kuna kitu gani, kuna kitu gani. Lakini Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa mimi nilichokuja nacho kwa neema ya Roho Mtakatifu alichonipa kuweza kujua kwamba nini tufanye, ndio hichi ambacho nakuletea. Hasa wewe mwanandoa ambao uko kwenye ndoa, ambao Mungu amekuthamini kama mwanamke, ambao Mungu amekuamini amekuweka hapo kwenye hiyo ndoa, ni nini tufanye ili tuwe na matokeo? Tusiishie kusema tu liwalo na liwe, tusiishie kusema tu mimi nimechoka Bwana, kwani kwetu nimeua. Sio kwamba kwenu umeua, hata kama kwenu hujafukuzwa, kwa nini ulipewa ndoa? Kwa nini uliolewa? Kwa nini Mungu alikupa huyo mtu? Nasema tulianza vizuri. Ni kweli mlianza vizuri, lakini haya yote Mungu aliyajua na Mungu akakuamini wewe. Kama nilivyozungumza kwenye ile season 1, nikasema wakati mwingine Mungu anatuamini sana, na sio tu wakati mwingine, yani jinsi Mungu alivyo anatuamini sana kwa sababu sisi ni product yake, ni mfumo wake, tumefumwa na yeye, amewekeza mavitu makubwa ndani yetu, lakini sisi ndio huwa tunamwangusha. Mungu akikuweka mahali anakuwa na uhakika kwamba kupitia wewe anaenda kujizalishia kitu pale, kupitia wewe anatamani kuona matokeo pale, lakini sisi ndio huwa tunamwangusha nani? Mungu. Kwa hiyo ninachokuja nacho, tumezungumzia kitu cha kwanza ni kutafuta utulivu wa ndani, kwamba ninapokosa utulivu wa ndani, ina maana nimeshajeruhika, nimepitia mazingira magumu, nimechoka, unatamani kuachika, unatamani ufe, wengine mshakuwa na maamuzi magumu, mshafanya vitu vibaya, wengine mshaanza kudai na taraka kabisa. Katika hali hiyo uko na mahangaiko, huwezi kumsikia Mungu na wala hushauriki. Na utulivu, hakuna anayeweza kukupa utulivu. Utulivu ni kuamua, ni wewe maamuzi yako wewe mwenyewe unayeamua, unayesema sasa hapa naanza kujitengeneza mwenyewe, sio mimi nianze kukwambia tulia, tulia. Hakuna atakayekwambia tulia, rafiki yangu. Ni wewe unaamua kutengeneza wewe mwenyewe, kuanza kuisemesha nafsi yako, kama nilivyosema kwenye nani, nilivyosema jana kwamba Daudi anasema, nafsi yangu rudi rahani mwako, anairudisha. Kwa hiyo ni wewe utakayeamua. Sasa tunaenda kwenye kipengele cha pili, ni nini nifanye napokuwa nataka kufanya maombi ya kimkakati kuleta badiliko kwenye ndoa yangu, kuleta badiliko kwenye familia yangu.
Nimesema kitu cha kwanza ni utulivu wako wa ndani, kusemesha nafsi yako. Nimesema unaweza kujinunulia vitu unavyovipenda kama una uwezo huo. Watu wanajitoa auti, mtu anasema najipa pole. Ni nini? Anatengeneza mazingira ya kuituliza nafsi yake. Na nikasema sio kwamba utasahau, labda let's say umemfumania mume wako. Unaweza ukasema hicho kitu cha kusahaulika? Hapana. Alikufanyia kitu cha kiukatili, ni kitu cha kusahaulika? Hapana. Ila ninachozungumzia hapo, napozungumzia ishu ya nafsi, ni pale nitakapokumbuka kwamba nilimfumania mume wangu na ndani mwangu huko nisisikie maumivu. Ukiwa bado unakumbuka, ukikumbuka unasikia moyo unalipuka, hujapona bado, nafsi yako haijapona, inatakiwa kuponywa. Asema yeye huponya nafsi zilizovunjika na huponya majeraha ya mioyo. Kwa hiyo yeye unapomwendea Mungu, unapojitafutia utulivu, anaponya hiyo nafsi yako, anaponya moyo wako, anauponya. Inafika mahali unakumbuka kwamba mume wangu alifanya 1 2 3, lakini bado huku ndani mwako usikii kuumia, usikii kushtuka. Sasa wewe hapo unakuwa umepona. Jambo la pili ambalo nataka tulizungumza siku ya leo ni kujitafakari. Jambo la pili ni nini? Kujitafakari. Jambo la kwanza ni kutafuta utulivu wa ndani. Utulivu wa ndani. Jambo la pili ni kujitafakari. Ina maana nimeisha tulia, yaani nishaona hizo hekaheka zote, si kwamba hazipo, zipo, ila mimi huku ndani nimejitafutia utulivu. Sasa jambo la pili ni mimi kujitafakari. Amen. Ninapozungumzia kujitafakari namaanisha nini? Umefika hapo kwa sababu gani? Umefika kwenye hiyo hatua kwa sababu gani? Wewe umehusika vipi kwenye hiyo hali? Ndio maana nazungumzia ishu ya kufanya nini? Kujitafakari. Anasema unapotulia unapata nafasi ya kujitafakari. Kumbuka kuna utulivu ambao tumeanza nao. Ninapotulia napata nafasi ya kujitafakari na kujua nini kimepelekea kufikia mahali ambapo ndoa yangu ilipo, au wewe au mimi nimehusika vipi? Nimehusika vipi kupelekea kufika hali hiyo ambayo mimi niko? Okay, unaweza ukasema mimi sina shida, sina changamoto yoyote, niko sawa kabisa. Safi. Hata wewe nazungumza na wewe pia ambaye una shida yoyote wala changamoto yoyote kwenye ndoa yako. Yesu anasema tawi linalozaa huwa analipruni, analitengenezea ili lizidi kuzaa sana. Kwa hiyo na wewe ambao una changamoto yoyote, unapokuwa katika hali ya kujitafakari, unaangalia ni nini niboreshe, nitengeneze nini ili ndoa yangu iendelee kuchanua na kustawi ili tuishi kwa amani. Lakini sasa wewe ambao unajua kwamba ndoa ina migogoro, una shida, unaanza kutafuta kujua mimi nimehusikaje? Yaani katika hii hali ambayo mimi nipo au stage ambayo mimi nimefikia, mimi nimechangiaje kufikia katika hii hatua? Amen. Tukumbuke tulianza na kutulia. Ina maana nishatulia, nishapoza moyo wangu. Si kwamba ikaeka zipo, zipo, lakini narudi kwenye ishu ya kujitafakari mimi kwamba mimi nimekosea vipi, kwa sababu sio tu kila sababu, kila kosa tunyoshe vidole kwa wenzetu, lakini je, mimi nimehusika vipi? Kwenye kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 2 mstari wa 5, neno la Mungu linasema, basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukatengeneze matendo yako ya kwanza, lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Angalia ni wapi ulipoanguka ukatubu, tengeneza. Ni wapi ulikokosea kama wewe mwanamke mwenzangu, ni wapi ulikokosea wewe? Usiangalie tu kwanza makosa ya yule, usiangalie makosa ya mwenza wako. Wewe kama wewe, ni wapi ulipokosea? Ni wapi ulipohusika wewe? Anasema angalia ni wapi, kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukafuate matendo yako ya kwanza, lakini usipofanya hivyo naja kwako nami nitakiondoa kinara chako mahali pake. Ina maana nisipojua, nisipokumbuka, nikatubu, nikatengeneza, anakiondoa kinara. Ina maana ndoa inaondolewa, ndoa inavunjwa, ndoa inaharibika. Amen. Kwa hiyo ninapokaa katika kujitafakari na kutafuta kujua mimi nimehusika vipi, kumbuka kuna vitu ambavyo tunavitakiwa kuvifanya kama wanawake kwenye ndoa zetu. Huenda kuna vitu ambavyo mimi sifanyi kwa mwenzangu ambavyo vimepelekea mume wangu mimi kutoka nje ya ndoa, ambavyo vimepelekea mume wangu kufanya hayo aliyoyafanya, ambavyo vinapelekea yeye kuchelewa kurudi hata nyumbani, ambavyo vimepelekea kubadilika tabia mpaka kuanza labda kunywa pombe, kujihusisha na vitu ambavyo havifai. Mimi nimehusikaje hapo? Amen. Mimi nimehusikaje?
Kwa hiyo nikishajua hata Hezekia aliambiwa kwenye ile Isaya 38 mstari wa kwanza, alipoambiwa kwamba atengeneze mambo ya nyumba yake, atengeneze. Sasa unajua naweza kusema pale Hezekia yeye wakati alipogeukia ukuta, tukisoma kwenye hiyo Isaya, aligeukia ukuta akaanza kumkumbusha Mungu. Ina maana alianza kujitafakari akasema, Mungu kumbuka mimi nilifanya hiki, Mungu kumbuka mimi nilifanya hiki, kumbuka hiki, kumbuka hiki, kumbuka hiki. Kwa hiyo na wewe unaanza kujitafakari na kujikumbusha, kujua kwamba kwa nini mimi ni hii ndoa yangu, kwa nini imefika hapa? Kwa nini imepelekea imefika hapa? Huenda mimi nilikosea 1 2 3, nilikosea hiki, nilianza hiki na hiki na hiki ndicho kilichopelekea huenda mwenza wangu akafanya hivi. Kwa hiyo ninapokaa katika kujitafakari nikagundua makosa yangu, ninakuwa mwepesi wa kuanza kutengeneza. Ninapoanza kujitengeneza sasa mimi, inakuwa sasa sababu ya kuanza kumvuta mwenza wangu, kama alikuwa ishaanza kufanya vitu ambavyo havifai, kama alikuwa ishaanza kutoka nje ya ndoa. Ni kweli wengine ni tabia zao, ni maroho ya kurithi, lakini katika kujitafakari wewe kuna namna ambavyo utaanza kutengeneza mazingira ya kumvuta na kumtengeneza mwenza wako kurudi kwenye nafasi. Walau hata kama mambo yalikuwa ishafika kwenye 80%, basi yaanze kushuka yaje mpaka 50, kwa sababu tu ya wewe kujijua na kujitengeneza. Kwa sababu anasema hata wakiwepo wale wasioamini watavutwa kwa mwenendo wa wake zao. Mwenendo wako wewe ukibadilika, mimi tabia zangu zikibadilika kama mwanamke, zitakuwa sababu ya kumvuta na kumrudisha mume wangu kwenye nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Katika kutafakari utapata nafasi ya kumsikia Mungu katika uwezo wa Roho Mtakatifu na kukuelekeza kujua kwamba okay, hapa ulikosea, hapa mimi Lydia nilikosea, ndio maana ilipelekea hapa. Labda ni nini? Naongea sana. Wanaume hawapendi kuongea ongea. Sasa mimi shida iko kwenye kuongea, naanza kujua kwamba kosa langu mimi katika hii hali iliyopelekea mume wangu anachelewa kurudi ni mimi ninavyoongea sana. Kwa hiyo naanza kujitengeneza mimi kupunguza speed ya kuongea ili kumsaidia mwenza wangu awe anarudi nyumbani mapema. Okay, labda sipiki. Naanza kujua okay, mwanaume anapenda chakula kizuri. Kwa nini nifanye? Sasa mimi mambo yangu niko busy sana, najikuta nachelewa kurudi. Basi niwe natoa siku ambazo naandaa mimi mwenyewe chakula na muandalia mume wangu chakula. Nagundua makosa yangu ni mimi nilichokikosea, kwa sababu mume hata kama unafanya kazi, ajali ya kwamba unafanya kazi, kwa sababu yeye hajaoa kazi, amekuoa wewe. Kama amekuoa wewe, anataka kuna huduma fulani hizi ambazo zinakuhitaji wewe, anataka uone uhusika wako, anataka uone uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi kwamba tusifanye kazi au nini. Kuna vitu walau basi mara moja kwa wiki toa hiyo siku, iandae ni siku maalum kwa ajili ya kutengeneza mazingira kwa ajili ya mwenza wako kama anakuwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jambo la pili ni wewe kujitafakari. Ninapojua hapa ninapozungumza na wewe mwanajeshi, mwanamke mwenzangu, mpambanaji ambaye Mungu amekuamini, umeshaanza kukaa chini, kama umeshaanza kumefuatisha ile process ya kwanza ya kuanza kutafuta utulivu wako wa ndani. Ukishapata utulivu wako wa ndani, utaanza kujua kwamba hivi kweli mimi nina shida hii, hivi kweli mimi nina shida hii. Nisipobadilika mimi, watu wa Mungu, wanawake wenzangu, nisipokuwa wa kwanza mimi kubadilika, Lydia, mume wangu sio rahisi kubadilika, kwa sababu mimi tabia zangu zitakuwa zinapelekea kumsukuma nje, kila siku zinamsukuma nje, kila siku zinamsukuma nje. Lakini kubadilika kwangu kutakuwa kunatengeneza mazingira ya kumvuta na kumrudisha, kumvuta na kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume ni sawasawa na watoto, si kwamba nawatetea, si kwamba nawatetea, ila ninachotafuta, kwa sababu tunaingia kwenye maombi ya kimkakati. Ili tuwe na maombi ya kimatokeo yenye matokeo ya maana, ni lazima kuna vitu tunatakiwa tuvijue, rafiki yangu. Tusiangamie kwa kukosa maarifa. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu hichi alichonipa, ndio maana nataka tushare. Anza kujitafakari wewe rafiki yangu, ni unaongea sana, badilika. Una mapungufu fulani, tafuta kutengeneza hapo. Yani tengeneza kujifuma kwanza wewe, yani uwe bora wewe, usitafute mwingine awe bora kama wewe hujawa bora. Kuwa bora wewe ili ubora wako wewe umuonyeshe, yani umvute mwenza wako ili aweze kubadilika. Kwa hiyo jambo la kwanza ni utulivu wa ndani, na jambo la pili ni kutafuta kujitafakari. Nikisha jitafakari nitajua nini cha kufanya, nibadilishe wapi, nitengeneze wapi. Na nisipotengeneza ndo anasema nitakiondoa kinara chako. Tumesoma kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 5, anasema nitakiondoa kinara chako. Ina maana mimi nisipobadilika, mwisho wa siku ndo utasikia ndoa imevunjika, ndoa imevurugika. Hapa ninapoongea kuna wengine watakuwa sema, basi bwana, kama ndio ishakuwa imeshakuwa hivyo.
Sio kweli wewe nafsi yako haijapona, haujapona ndani. Lakini ukipona, sidhani kama kuna siku ulipanga mkampendana mkachumbiana mkaingia kwenye ndoa ukiwa unatarajia kwamba tutakwenda miaka fulani tufike mahali tuachane. Sio sifa kuachika, sio fahari kuachika, sio fahari kabisa, sio fahari. Narudia tena, sio fahari kuachika, na sio fahari mimi niishi kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Watu wa Mungu, hatupo kwenye ndoa kwa sababu ya watoto ambao Mungu ametupa. Watoto ni zawadi. Tulipendana sisi kwanza kabla hatuna watoto, na hakuna aliyeolewa akiwa anasema naolewa, mimi naolewa ili nipate watoto. Au watoto ni zawadi ambayo Mungu ametupa. Tunaishi kwenye ndoa kwa sababu ya lile kusudi la Mungu. Kwa hiyo ninapotafuta kutengeneza, sitengenezi kwa sababu ya watoto, natengeneza kwa sababu ya lile kusudi la Mungu. Ili na hata kama nitasema, kwa sababu ukisema naishi kwenye ndoa kwa ajili ya watoto, kwani ni wangapi hawana waume na wana watoto na wanaishi na watoto wao vizuri? Si wapo? Kwa hiyo siwezi kusema naishi kwenye ndoa kwa sababu ya watoto. Na hata kama nitasema kwamba naondoka, kuna mtu anaweza kuachika na akaendelea kutunza watoto wake vizuri. Lakini nataka nikwambie, kuishi kwenye ndoa kwa sababu ya kutunza watoto au watoto wasigundue madhaifu yenu ni sawasawa na kujikaanga kwenye kikaango wewe mwenyewe, kwa sababu bado unakuwa unaugulia, bado unakuwa unaishi kwenye mateso. Wewe tengeneza kwa sababu unatafuta kulirudisha kusudi la Mungu kwenye hiyo nafasi ambayo Mungu amewapa, ndipo mtaweza kuishi kwa vizuri na watoto wenu, na watoto watafurahia, kwa sababu pamoja na kwamba mtaishi kwa sababu ya watoto, kuna kuwa na mpasuko hapo katikati, hata malezi ya watoto hayawezi kuwa vizuri, na watoto wataishi wakiwa wanaegemea upande mmoja. Kwa hiyo mwanamke mwenzangu, anza kujitafakari sasa. Utakapomaliza yani utakapoona utulivu wa ndani, anza kujitafakari ni nini kimepelekea ndoa yako kufika mahali ilikofika. Na nimezungumza hata yule ambaye ndoa yako haina migogoro, anza kujitafakari, ndoa yangu iko hivi, niboreshe nini, nijitengeneze vipi ili ndoa yangu izidi kuwa nzuri. Kwa sababu hapa sizungumzii tu, yani sizungumzi na wale wenye ndoa zenye migogoro, nazungumza na wanandoa, nazungumza na wanawake, nazungumza na wewe binti, nijitengeneze vipi ili niwe mwanamke bora, nijitengeneze vipi ili niongeze value kwenye ubinti wangu, hata mtu anayenitazama aone kitu cha thamani ndani yangu. Unajitengeneza binti, jitengeneze. Hakuna atakaye grade, ni wewe utakaye jigrade mwenyewe, ndio utakayejiongezea value. Wewe ambaye ndoa yako haina migogoro, wewe ndio unayejua kwamba nijiboreshe vipi, nitengeneze vipi ili ndoa yangu izidi kustawi na kuzaa na kuongezeka vizuri, ili tuishi kwa utulivu. Wewe ambaye ina migogoro, anza kujitafakari, mimi nimechangiaje ndoa yangu kufika hapa? Na nikishajua madhaifu yangu, makosa yangu, naanza kutengeneza sasa ya makosa, naanza kuyatengeneza, naanza ku clear, naanza ku nini wanasema, unaanza kupiga msasa, unatengeneza vizuri ili kuondoa yale makosa. Kisha yaondoa yale makosa, ndipo ndoa yako itakwenda kuwa vizuri. Sasa tabia zako zitaanza kumvuta. Kama nilikuwa naongea sana, nikianza kupunguza kuongea, nikianza kuongeza kuongea kwa star, na si kwamba tusizungumze, nijue niongee nini na wakati gani, na maana kuna neno inatakiwa wakati gani ambalo wakati sahihi wa kuzungumza. Maana sio tu kwamba mtu ametoka huko na mkurupua na maneno ambayo mimi nimeyajaza toka asubuhi, wakati mtu amerudi amechoka. Nijue niongee nini na wakati gani, kuna wakati sahihi wa kuzungumza. Mungu atubariki wanawake, Mungu atutie nguvu. Mabinti, jitengeneze, jitafakari, wapi umeyumba, wapi umekwama, umejifanya tu, yani umejiweka tu ovyo ovyo. Anza kujitafakari, ujitengeneze, uwe binti bora, ili uwe mwanamke wa maana, mama wa faida kwenye taifa. Na wewe ambaye ndoa yako iko vizuri, tengeneza, jitafakari, uboreshe wapi, uongeze wapi thamani ya ndoa yako ili izidi kuchanua. Wewe ambaye ndoa ina migogoro, tafuta kujua ni kosa gani, ni mambo gani ambayo yamepelekea, ambayo wewe ndio umekuwa sababu ya ndoa yako kufikia hapo. Na ukishavitengeneza hivyo, nakwambia tukiingia kwenye maombi ya kimkakati, nakwambia hatutakwama, mambo yatakuwa mazuri. Nimewambia tuna maombi ya kimkakati, maombi 100, ni zaidi ya maombi 100 kwa sababu kuna maombi mengine yana vipengele mpaka D mpaka F. Kwa hiyo katika maombi haya hatuwezi kuanza kuyaparamia kama tujaanza kujitengeneza sisi waombaji, sisi ambao ndio tunatakiwa kuzalisha mavito, kuleta matokeo mazuri kwenye ndoa yetu. Kama unatamani kupata kitini hiki na uko mbali, popote unaponitazama, unatumiwa kwa soft copy, unalipia kwa namba utakazoziona hapo. Ukiingia YouTube, namba utakazoziona hapo, tuma pesa yako na unatumiwa. Nipigie kwa namba hiyo ambayo utakayoiona hapo chini, au nikutajie namba 0757 11 16 39, 0757 11 16 39.
Unatuma pesa yako humo shilingi 10,000. Shilingi 10,000 unatuma humo, unatumiwa soft copy, unaenda una print, unakaa nayo. Maombi haya ukiyapiga, mwanamke mwenzangu, nakwambia ukweli, hata kama ndoa yako ilikuwa ICU, utaanza kuona vicheko. Anasema kwenye kitabu cha Nahumu sura ya 1 mstari wa 9, anasema Bwana awajalie kuona raha nyumbani mwa waume zenu. Kwa hiyo lazima tuone raha kwenye ndoa zetu katika jina la Yesu. Tutasikia shangwe, vigeregere na furaha. Nasema tena itasikiwa sauti ya shangwe, sauti ya shangwe isikike katika nyumba zetu. Hakuna machozi tena kwenye ndoa. Ndoa ni mahali patakatifu, ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameianzisha mwenyewe. Hawezi kuanzisha kitu kibaya, hawezi kuanzisha kitu chenye migogoro. Ninakuombea mwanamke mwenzangu, tamani kupata hiki, nipigie, tuma pesa yako, itakufikia. Kwa jina la Lydia Kagisa itakufikia. Kwenye mitandao yetu ya kijamii, fuatilia huko. Ni huduma ya Mungu yuko hapa, ikiwa chini ya mtumishi wa Mungu Lydia Kagisa, na Mungu wa mbinguni akubariki. Bye bye.